Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza ambalo nataka nilizungumze kwa sababu ya ufupi wa muda, nimeamua kuliweka hili mwanzo kwa sababu ni jambo ambalo nadhani ni muhimu sana. Na jambo hili kwa bahati mbaya linaonekana kuleta taswira mbaya na kuichafua serikali yetu adhimu ambayo wakati wote imekuwa ikifanya kazi kwa uadilifu, kwa ufanisi na kwa bidii kubwa na juhudi kubwa katika kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhuma hizi zisipojibiwa kwa uwazi kama ambavyo nataka nijitahidi kuzijibu hapa leo, zikiendelea kubakia kuzungumzwa zungumzwa kila siku, zinaweza kusababisha kutengeneza chuki kati ya wananchi na serikali yao, chuki ambazo madhara yake kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu zinaweza zikawa kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna tuhuma kwamba vyombo hasa jeshi la polisi na kwa maana serikali kwa ujumla wake, tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa kukandamiza baadhi ya raia kulingana na aina ya dini wanayoamini au sehemu waliotoka. Na labda nitoe mfano mmoja hai ambao umekuwa ukizungumzwa miaka mingi. Wamekuwa wakitoa mfano wa watu ambao wanawaita mashehe wa Uamsho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikiri kwamba binafsi kwa kupata fursa ya kutumikia serikali hii najiridhisha pasina shaka yoyote kwamba serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake ambavyo tunavisimamia, wakati wote tumekuwa tukifanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria. Na kama ingelikuwa mimi nimeshuhudia aina yote ya upendeleo, ubaguzi kwa misingi yoyote ile, leo ningelimwandikia barua Mheshimiwa Rais ya kujiuzulu, nikakaa kule backbench, nikawa mimi ndio miongoni mwa watu wa kushiriki kupingana na hayo, kwa sababu naamini kabisa kwamba kwanza serikali ya aina hiyo itakuwa ni serikali ambayo inatenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini serikali ambayo itakuwa inaandaa misingi mibovu ya amani ya nchi hii. Tumeshuhudia mataifa mbalimbali ambayo haikuwa na misingi mizuri kama misingi ambayo waasisi wa taifa hili waliojenga kwa Tanzania, inasababisha mpaka sasa hivi tuendelee kubakia na umoja na mshikamano bila kujali jambo lolote ambalo mtu mhusika analo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najua jambo hili bahati mbaya linazungumzwa na baadhi ya wanasiasa kwa sababu za kisiasa, jambo ambalo ni hatari sana, lakini hatuwezi kuendelea kukubali. Na tuhuma hizi za hawa watu wa Mwamsho zimekuwa za muda mrefu. Nakumbuka katika vikao vya bajeti vilivyopita ilikuwa imekuja hoja ya kwamba watu hawa wa Uamsho wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji, na tukapata maelezo kutoka vyombo vyetu tukiwasilisha bungeni kueleza kwamba haya ambayo yanazungumzwa sio kweli. Na mimi binafsi nilifanya ziara ya kwenda gereza la Ukonga na kuzungumza nao watu hawa. Na nilipofika mimi niliwauliza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba je, kuna jambo lolote la kinyume na utaratibu ikiwemo udhalilishaji ambao vyombo vyetu vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi vimewafanyia? Wakaniambia hakuna. Nikawauliza, je, kuishi kwenu hapa kuna mashaka yoyote ya ukiukwaji wa haki za binadamu? Wakaniambia hakuna, tuko vizuri kabisa. Na baadaye wakanieleza pamoja na mambo mengine Jambo la kwanza wakaniambia kwamba sisi changamoto yetu hapa ni kuchelewa kwa kesi yetu. Konsani hiyo ndio konsani ambayo serikali tunayo, si kwa wao tu, kwa mahabusu wote nchi nzima. Na kila siku tumekuwa tukieleza mikakati mbalimbali ya jinsi ambavyo tunataka tuhakikishe kwamba wanaotuhumiwa kesi zao zinakwenda haraka. Tuna mikakati mingi ya kutumia wafungwa kwa ajili ya kujiendeleza katika jeshi la magereza, ambapo tutazungumza baadaye, kwenye kilimo, kwenye viwanda, tunahitaji nguvu kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa wale ambao hawana hatia waachiwe huru, waliokuwa hawana hatia wafungwe, ili kama hata wanaendelea kutumia rasilimali za nchi lakini waweze kuzalisha vile vile. Kwa hakuna hata siku moja serikali hii imekaa ikawa inapendelea kuona raia wake wanaendelea kubakia mahabusu. Na jambo hili bahati nzuri tulilizungumza kwa mapana yake. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Kabudi, Profesa Kabudi, alilizungumza akaeleza ni kwa changamoto gani zinakabili tuhuma hizi, tuhuma za ugaidi, ni kwa nini kesi zimechelewa, na jitihada gani serikali tunaingiza katika kuona mambo haya yanakwisha haraka. Limeelezwa vizuri. Lakini jingine ambalo walinieleza, wakaniambia kwamba, wakanipatia maandiko ambayo walieleza kwamba wao wanataka wanaona kwamba wameshajifunza vya kutosha, na kwa hiyo basi wanaomba waachiwe, na kwamba hiyo basi watakapokuwa wameachiwa hawatakubali tena kufanya siasa au kutumika kwenye siasa. Sasa mimi nikajiuliza, kwani kesi ambayo inawakabili hawa watuhumiwa ni kesi ya siasa au kesi ya ugaidi? Ninafahamu ni kwamba tuhuma zile ni za ugaidi, si za siasa. Sasa unazungumza siasa imetoka wapi? Lakini kauli hiyo ikanikaa sana kwenye kichwa, na ndio maana ninapokuja sasa huku kwenye bunge na maeneo mengine, naona sasa nikishabihisha na matukio yaliyotokea kipindi cha nyuma, napata mashaka. Naona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo jingine. Na kama jambo ni siasa, hivi kweli waheshimiwa wabunge tuko tayari kuligawa taifa hili kwa sababu ya siasa? Kama kweli hoja ni siasa, na mimi nikashabihisha baadhi ya sera za chama kikuu cha upinzani kilichokuwa Zanzibar, za kuendelea kudhani kwamba wataendelea kupata popularity kwa kugawa wananchi, sera za kusema hawa Wapemba, hawa Waunguja, kwamba labda watu wa Unguja wameona kwamba sera hizo hazikufanikiwa, kuambia watu wa Unguja ambao ni ndugu wa damu na wenzao wa Pemba kwamba watu wa Unguja hawapendi Wapemba ili kupata kura tu, au sera za kusema kwamba hawa wa Tanzania bara, hawa Wazanzibari. Na ndio haya mambo ambayo yalifanyika katika kipindi cha nyuma. Nikashangaa, hivi dini gani ambayo inashabihisha kugawa watu? Dini gani ambayo inazungumzia masuala ya muungano mbaya? Hivi kweli hakuna jambo hata moja zuri la muungano? Badala ya kuambia wananchi watumie fursa zilizopo nyingi za muungano, mnatumia changamoto ambazo pengine tunazikabili kila siku na kuzipunguza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikapata mashaka sana na hilo jambo. Na ndio maana nikasema kwamba yale mambo ambayo yalijitokeza kipindi kile, na watu wengi ni mashahidi, tulishuhudia jinsi ambavyo baadhi ya mashehe wengine mpaka leo wana makovu na majeraha kwenye uso ya kumwagia tindikali. Kuna mapadri walipigwa risasi, kuna mabomu yalitegwa. Ni kwa sababu ya kuendekeza na kuchanganya, na hayo yote yalifanyika kwa kutumia dini. Lakini kumbe leo nimegundua haya kumbe yalikuwa na malengo ya kisiasa.